Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa hichi cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe 3 mwezi wa 6 mwaka 2026, na waalika kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Habari Leo ndio gazeti naanza nalo mezani hapa kubwa katika kurasa za mbele, wenyewe wakituambia ziara ya Rais Samia Urusi yatabiriwa makubwa, habari kwa ukurasa wa 3. Chama cha Mapinduzi CCM Tanzania akigawanyikia, habari kwa ukurasa wa 5. Serikali yaelekeza sababu uchumi imara, habari kwa ukurasa wa 2. Na katika michezo na burudani, Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, wanatuambia Ochoa kucheza fainali mara ya 6, habari yake kwa ukurasa wa 22. Bondia Engineer atema cheche, habari kwa ukurasa wa 23. Na Dar es Salaam Yanga Afrika yapiga hesabu za ubingwa ligi na shirikisho, habari kwa ukurasa wa 22. Taifa Stars yajizatiti kuikabili Uganda Rwanda, habari kwa ukurasa wa 22. Serengeti Girls mguu sawa michuano CECAFA, habari kwa ukurasa wa 22. Daily News ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele, wenyewe akituambia Samia Russian visit its strategy diplomacy, the news is on page 2. Government earns several 55.2 trillion revenue drivers, the news is on page 4. Tanzania to establish international financial center, the news is on page 4. Na katika michezo na burudani, Daily News wakituambia Tanzania 8 bit Angels in Rabat Morocco, the news is on page 22. Ex Stars back Serengeti Boys World Cup preparation, the news is on page 22. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata gazeti la Zanzibar Leo kurasa za mbele wakituambia raia wa kigeni wapandishwa kizimbani kwa dawa za kulevya, habari kwa ukurasa 8. Serikali kufanya mapitio mpango mkuu matumizi ya ardhi, habari kwa ukurasa wa 3. Donald Trump ataka mashambulizi ya Israeli yasitishwe Lebanon, habari kwa ukurasa wa 14. Daktari Hussein Mwinyi kufungua tamasha la uwekezaji, habari kwa ukurasa wa 2. Daktari Samia Suluhu Hassan kuanza ziara maalum Urusi leo, habari kwa ukurasa wa 4. Daktari Dimwa ahimiza umoja Chama cha Mapinduzi CCM ikielekea kwenye uchaguzi, habari kwa ukurasa wa 4. Zanzibar Leo katika michezo na burudani wakituambia Mulo awataka Watanzania kutobeza ujio wa nyota wa soka, habari kwa ukurasa wa 22. ZSSF kufikiria ujenzi uwanja wa kufurahishia watoto Pemba, habari kwa ukurasa wa 22. Ni fahari kuona timu za taifa zikifanya vyema. Paul Christian Makonda, habari yake kwa ukurasa wa 22. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata gazeti la Majira, ikiwa tarehe 3 mwezi ni wa 6 mwaka 2026. Majira katika michezo na burudani wakituambia Twiga Stars Malawi kupimana ubavu leo, habari iko ukurasa wa 22. Taifa Stars yatua Morocco kwa kishindo, habari kwa ukurasa wa 22. Serengeti Boys kuitangaza mbuga ya Serengeti nje, habari kwa ukurasa wa 22. Na Majira katika kurasa za mbele wakituambia Kiswahili chazidi kuwa gumzo ya afya kidijiti Zanzibar East Africa, habari kwa ukurasa wa 22. Watumishi 12 Kigamboni wabulutwa mahakamani, habari yake kwa ukurasa wa 8. Wizara ya Fedha yaomba kuidhinisha trilioni 21.3, habari kwa ukurasa wa 4. Walimu zaidi ya 3,000 wawania tuzo za umahiri, habari kwa ukurasa wa 4. Wawili jela maisha kwa biashara ya dawa za kulevya, habari kwa ukurasa wa 2. Yuda anayekwamisha maendeleo niko bungeni, habari kwa ukurasa wa 4. Na tukiachana na gazeti hilo na kwenda kulikamata gazeti la Mwananchi kurasa za mbele, wenyewe wakituambia nyumba 67 za bomolewa, familia za lala nje siku 10, habari kwa ukurasa wa 3. Siri mchungaji Peter Msigwa kurudi Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, habari yake iko ukurasa wa 2.
Mususa alivyohitimisha safari ya miaka 72 duniani, habari yake iko ukurasa wa pili na watatu. Vipaumbele 8 ukuaji uchumi asilimia 6.3, habari iko ukurasa wa 6. Na nikiachana na gazeti hilo na kwenda kulikamata gazeti la The Citizen, kurasa za mbele wakituambia government says fish project not abandon blame funding clashes, the news is on page 2. Shilingi 15.1 trilioni debit payment pay shapes budget priorities, the news is on page 4. Final farewell to Leonard Mususa, the news is on page 8. Sun question drive my return to Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Revenue Peter Msigwa, the news is on page 4. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani, kurasa za mbele wakituambia Okello ataja ulipo ubingwa, habari yake iko kurasa 8. Pacome arejea, habari iko kurasa 9. Baka ipa tahadhari Dar es Salaam Yanga Afrika, habari iko kurasa 21. Debora Mwenda atoa kauli, habari yake iko kurasa 22. NBA fainali ya moto, habari iko kurasa 7. Bodi ya tegua mtego ligi kuu, habari iko kurasa wa 2. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata gazeti la Tanzania Taifa Uzalendo kwanza, kurasa za mbele wakituambia Tanzania kujenga hazina mpya takwimu za maendeleo, habari iko kurasa wa 2. Wizara ya Fedha yaomba shilingi trilioni 21.3 kwa bajeti 2026 2027, habari yake iko ukurasa wa 4. TIRA kusajili watoa huduma za bima 2536 mwaka wa fedha 2026 2027, habari iko ukurasa wa 4. Na katika michezo na burudani Taifa Tanzania wakituambia ushawishi mdogo sababu vilabu vingi kutojiunga ACA, habari yake kwa ukurasa wa 22. Mataifa manne kushiriki kombe la dunia kwa mara ya kwanza, habari kwa ukurasa wa 22. Tanzania Leo ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wenyewe wakituambia Samia aenda Urusi na diplomasia ya uchumi, habari yake iko ukurasa wa 2. Vipaumbele 8 Wizara ya Fedha kuimarisha uchumi, habari iko ukurasa wa 4. Na katika michezo na burudani wakituambia tukutane kijiweni, Twiga Stars Malawi kupimana ubavu Dar es Salaam, habari iko ukurasa wa 22. Dar es Salaam Yanga Afrika asisitiza ubingwa ni wao, habari iko ukurasa wa 22. Saliba Shakani kucheza kombe la dunia, habari iko ukurasa wa 22. The Guardian ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wakituambia government kurasa za mbele wakituambia government unveil 21.3 trilioni finance estimate to drive 6.3 pace growth, the news is on page 2. Internet data use rise by 7 times in 5 years, the news is on page 3. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata gazeti la Nipashe kurasa za mbele wakituambia maombi ya Tundu Antipas Lissu yafutwa rasmi mahakamani, habari iko kurasa wa 5. Mama achiwa huru wanawake wawili jela maisha kesi ya unga, habari iko kurasa wa 21. Malesela Msindai watoa msimamo, habari iko kurasa wa 8. Kicheko mkandarasi kulipwa mabilioni yao, habari iko kurasa wa 8. Bei ya nyama ashikiki Zanzibar, habari iko kurasa wa 5. Chama cha Mapinduzi CCM, pikipiki zote zinazoshikiliwa TFS ziachiwe, habari iko kurasa wa 5. Rais Samia amteua Ummy Mwalimu kuwa mshauri wa rais masuala ya afya, uzazi na mama na watoto, habari yake iko kurasa wa 21. Dira Mtanzania ni gazeti linaloandika Wizara ya Fedha yaomba trilioni 21.3, habari iko kurasa wa 8. Na Rais Samia aandika historia nyingine, habari iko kurasa wa 4. Alambe KCMC Moyo Tanga ya kusanya shilingi milioni 100, habari iko kurasa wa 4. TAKUKURU Morogoro wapata jengo jipya la gharimu bilioni 1.6, habari iko kurasa wa 7. Tanzania Leo ndo gazeti linakwenda kuandika hapa, Malaysia yafungua milango kwa vijana wa Tanzania, habari iko kurasa wa 4. Bajeti ya trilioni 21.3 Wizara ya Fedha yapita kwa kishindo, habari iko kurasa wa 4. Na The Guardian katika michezo na burudani wakituambia Dar es Salaam Yanga Africa return to training ahead of defining June run in the news is on page 22.
Kondo return to boost Taifa Stars ahead of AFCON 2027 campaign. The news is on page 20. Steven Barker turn focus to season run in Simba Sports Club IWT success. The news is on page 22. Mwananchi Huru ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wenyewe wakituambia mahakama kuu Dar es Salaam ya watupa jela maisha wauza unga wawili, habari kwa ukurasa 7. IGP Wambura, teknolojia ya kisasa itatusaidia kubaini wahalifu, habari kwa ukurasa wa 8. Vyuo vikuu Tanzania Malaysia kuanza ushirikiano, habari kwa ukurasa wa 3. Bunge lapitisha bajeti ya trilioni 21.3 ya Wizara ya Fedha 2026 2027, habari kwa ukurasa wa 4. Watumishi 12 Kigamboni kotini kwa wizi wa shilingi milioni 169.6, habari kwa ukurasa wa 4. Mbunge wa Itala ataka mafisadi wa fedha za umma wanyongwe, habari kwa ukurasa wa 5. Biashara Leo ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wakituambia Tanzania na Malaysia zafungua ukurasa mpya, habari kwa ukurasa wa 2. Wizara ya Fedha yaidhinisha bunge trilioni 21.3, habari kwa ukurasa wa 4. Raia Mzalendo ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wakituambia Wizara ya Fedha yaidhinishiwa na bunge shilingi trilioni 21.3, habari kwa ukurasa wa 2. Wizara ya Elimu yapokea Malaysia ushirikiano vyuo vikuu, habari kwa ukurasa wa 5. Sauti Yetu ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wakituambia Balozi Hamisi aomba trilioni 21.3 Wizara ya Fedha, habari kwa ukurasa wa 4. TRA yatoa desa wanaotaka ushindi wazo ubunifu, habari kwa ukurasa wa 4. Daktari Mwigulu Lameck Nchemba amaliza mgogoro uliodumu miaka 14 Arusha, habari kwa ukurasa wa 4. Uhuru ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wakituambia Rais Samia ataja faida ziara ya Arusha, habari kwa ukurasa wa 4. Kiongozi Tanzania katu haitagawanyika, habari kwa ukurasa wa 4. Trilioni 9.7 zatumika kulipa deni la serikali, habari kwa ukurasa wa 8. Na katika michezo na burudani, Uhuru akituambia Chelsea ya chomoa, habari kwa ukurasa wa 22. Asanteni Serengeti Boys, habari kwa ukurasa wa 22. Twiga Stars mzigoni leo, habari kwa ukurasa wa 22. Na Chama cha Mapinduzi CCM yatoa neno michezo, habari kwa ukurasa wa 22. Na haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe ni 3 mwezi wa 6 mwaka 2026. Umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa. Unachotakiwa ni hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.